Umuhimu wa kidole. Na kidole au vidole ni nyama au sehemu ya viungo aina ya nyama iliyokuwa connected na kiganja. Ni nyama zilizokuwa connected au zilizounganishwa kwenye kiganja. Hicho ndicho kidole. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana ikawa ni kitu cha ajabu sana nikizungumzia ibada ya kidole leo. So mwingine inawezekana hukutegemea kabisa, lakini leo utashangaa kwamba kuna upako usio wa kawaida kwenye kidole. Kuna mambo mengine hayatahitaji uzungumze, mambo mengine yatahitaji tu utumie kidole. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla tujaelezea sana kidole, nikukumbusha maneno machache ambayo Yesu aliwahi zungumza yanayoashiria vitu fulani kwa habari ya kidole, lakini alizungumzia kitu fulani kinaitwa mkono. Hebu sema mkono. Mahali fulani Yesu akasema, mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watafanyaje kanisa? Watapata afya. Lakini pia tunakumbuka Petro akaweka mkono wake juu ya yule nani, nafikiri ni Anania, si ndio? Aliyepatana na mke wake kwa ajili ya kusema uongo. Na mtume Petro akaweka mkono juu ya mtu yule na yule mtu akafa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu nenda kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 8 mstari ule wa 19. Leo tutanyosha vidole vyetu kwenye vitu vyetu, alafu tutaona kitu kinatokea. Tutanyosha huko hapa hapa na tutafanya ile zoezi leo. Soma kitabu cha Kutoka sura ile ya 8 mstari ule wa 19.
Yes.
Can you read there?
Ndipo wale waganga wakamwambia Farao,
Ndipo wale waganga wakamwambia Farao,
jambo hili ni chanda cha Mungu.
jambo hili ni chanda cha Mungu.
Na moyo wake Farao ukawa mgumu,
Moyo wake Farao ukawa mgumu, asiwasikize,
asiwasikize, vile vile kama Bwana alivyonena.
vile vile kama Bwana alivyonena.
Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao.
Na usimame mbele ya Farao, angalia,
Angalia, atoka aende majini.
atatoka kwenda majini.
Kamwambie, Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao,
Kamwambie, Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao, ili wanitumikie mimi.
ili wanitumikie mimi. Au kwamba huwapi ruhusa watu wangu,
Au kwamba hautaki kuwapa ruhusa hao watu,
nitaleta wingi wa mainzi juu yako
nitaleta wingi wa mainzi juu yako wewe na juu ya watumishi wako.
wewe, na juu ya watumishi wako, na juu ya watu wako.
Ishia tu hapo. Huko mbele inaelezea pia kidole, lakini nitaka uone wachawi na waganga wa Misri wakamwambia Farao kwamba jambo hili lililofanyika ni chanda cha Mungu. Hebu sema chanda cha Mungu. Neno chanda cha Mungu tafsiri yake tunasema ni mkono wa Mungu au kidole cha Mungu. Kwamba juu ya mambo haya yanayofanyika ni kidole cha Mungu au ni mkono wa Mungu. Ndio maana kila tukipambana haiwezekani, ni kwa sababu hapa ni kidole cha Mungu au chanda cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie moja kwa moja tuzielezee kazi za vidole. Kazi ya vidole au kazi na umuhimu wa kidole. Ziko kazi nyingi, lakini kazi ya kwanza nitakayoielezea, ni kazi ya kwanza inasema kidole huwa kinastahirisha. Kazi ya kwanza ya kidole ni kustahirisha. Ni kustahirisha. Hebu sema kustahirisha. Sema tena kustahirisha. Kwa hiyo kazi ya kwanza ambayo tutaieleza hapa ni kazi ya kustahirisha. Na pengine tujaribu kidogo kupita kwenye mifano kadhaa Itakayotupa kidogo uelewa wa haraka kuelewa naposema kustahirisha. Amen. Kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 8 mpaka ule mstari wa 10. Can you read over there please? Yeremia sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka ule wa 10. Kazi ya kidole ni kustahirisha.
Usiogope kwa sababu ya hao,
Usiogope kwa sababu ya hao,
maana mimi nipo pamoja nawe,
maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
nikuokoe, asema Bwana. Ndipo akaunyosha mkono wake
Ndipo akaunyoosha mkono. Hebu sema akaunyoosha mkono wake, alafu akanigusa kinywa changu.
akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Ehe, naam, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Angalia,
Sasa look ya church, nataka tuende pamoja hapa. Amina. Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Yeremia, si ndio? Usiogope kwa sababu ya hao. Sawa. Lakini wakati Mungu anaendelea kumweleza Yeremia hivyo, akafanya zoezi fulani. Maandiko yanasema akaunyoosha mkono. Hebu nyoosha mkono kutoka mahali ulipo kupeleka mbele. Akaunyoosha mkono. Na aliponyoosha ule mkono, maandiko yanasema akashika au akagusa kinywa cha Yeremia. Tunakwenda pamoja. Kwa hiyo alipogusa kile kinywa cha Yeremia, ndipo Bwana akasema, nimetia maneno yangu katika kinywa chako. Ila before that, Biblia inasema Bwana akanyosha mkono akagusa kinywa cha nani? Cha Yeremia. Sasa in a good language, kama alinyoosha mkono na akagusa, maana yake huwa na uhakika, mara nyingi huwa hatunagusa kupitia vidole. Ndani ya vidole ndio kuna mguso. Ukitaka kujua kitu kinachokutembea unasema nikashika na mkono, lakini ukweli hukushika na mkono, ulishika na vidole. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa nilichokifundisha eh? Kwa hiyo anasema akanyoosha ule mkono akanigusa kinywa. Baadaye akasema nimeweka maneno yangu katika kinywa chako. Na kabla hajasema hayo, ilikuwa yeye apitishe ule mkono aguse. Sasa in a good language, kwa lugha nyepesi, kulikuwa na kitu kilikuwa kiko kwenye nini, Edward? Kwenye mkono. Kwa hiyo alipogusa kwenye mdomo, wewe unapoona amegusa tu namna ile, maana yake kuna vitu vilitoka kwenye mkono au kwenye vidole vikaingia ndani ya Yeremia. Somebody say amen. Shika simu. Wewe mwenye smart, shika simu. Kama una smart, shika simu. Nimeeleweka. Wanaotumia zile simu za smart, hebu naomba hapa simu ya smart, hata Marukia nayo ya smart nikaimuona kidogo. Hii simu ya smart unaona ilivyo hizi, achana hizo za kuminyaminya kama. Sasa hii umeizima? Okay, sawa. Sasa simu kama hii ukitaka kuenjoy vitu vilivyoko humu, ni lazima moja uwe na kidole, uwe na mkono ambao una kidole. Sawa? Alafu unafanyaje? Kuna namna unatakiwa uminye kwa kutumia nini? Kidole. Na hicho kidole hakikisha unaweka square ambayo either kuna mahusiano ya hiyo simu na damu. Ndio maana ukichukua simu ukawa na ukucha urefu ukifanya hivi haiwaki, haifanyi kazi. Si ndio? Kwa kama una kucha ndefu, wale wenye kucha ndefu inabidi unabinua kidogo hivi, unaminyia huku kwenye damu. Na huku tunakominyia ni ncha. Si ndio jamani? Ukitaka kumpiga mtu ngumi tunasema akakunja ngumi, maana yake akaunganisha vidole vyote. Kuanzia kile kikubwa mpaka kile, akaviunganisha akatengeneza kitu. Akikusanya afu akipiga anaweza kang'oa jino la mtu. Sukuma mtu mwambie sikiliza vizuri. Wangapi wanaelewa elewa kidogo? Okay, sasa ngoja turudi nyuma kidogo. Mwambie mwenza turudi kwanza kule nyuma. Hapa ninapomzungumzia Yeremia Edward, watu wengine wanaweza sielewa, lakini ni hivi. Kwa nini Mungu alinyosha mkono akamgusa Yeremia? Tafsiri yake nataka uelewe. Katika mkono wa Mungu kuna vitu visivyoonekana. Na hivyo vitu ukikutana na huo mkono unaweza ukastahili, unaweza ukafanya vitu ambavyo wewe huna uwezo, lakini kwa sababu huo mkono umekugusa, maana yake utastahili kufanya. Sasa nitaka ujue kidole Aweza kustahirisha. Sasa swali litakuja, ni Mungu alimgusa Yeremia na vipi kwa habari ya mwanadamu? Ndio maana nataka turudi kidogo kule nyuma. Sawa? Sawa? Mwambie mwenzio turudi kidogo kule nyuma. Maandiko ya Mwanzo nimekuwa naimba kwenu mara kadhaa, yanamuelezea Mungu alivyo au mahusiano ya Mungu na mwanadamu. 1:26 Mwanzo inasema, Mungu akasema, na soma, na tumfanye mtu. Can you read there please?
Fanya mtu. Yes.
Hey, uwe unasikiliza.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Ishie tu hapo. Unaona wazo la Mungu for the first time. Anasema na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Sasa elewa kuna mambo mawili hapo, sio moja. Mmoja anasema kwa sura yetu, mbili kwa mfano wetu. Sura na mfano ni vitu viwili tofauti. Sura mwonekano, mfano utendaji kazi. Sura ni appearance, mfano ni application. The way you apply things, the way you perform things. Hallelujah. Na naelewana na mtu eh? Kwenye mstari wa 27, the Bible says very open. Mstari wa 27 inasema hivi, Mungu akaumba mtu kwa sura yake na mfano wake. Mstari wa 26, Mungu alisema na tufanye mtu. Mstari wa 27, maandiko yanasema Mungu akasema akaumba mtu. Wazo la kwanza ilikuwa ni mtu afanywe. Wazo la pili lililotendeka ni Mungu kuumba mtu. Nisaidie kusukuma mtu, mwambie sikiliza, vitu kusaidia. Ukielewa huku utakuja kuelewa kiurahisi juu ya utendaji kazi wa kidole. Edward, wanaelewa watu kweli? Kwa hiyo Mungu baadaye akaumba mtu kwa sura yake na mfano wake. Twende tutafute sura ya mwanadamu kwa mara ya kwanza ilikuwaje? Wakati fulani niliwahi au niliwahi uliza, kwa mfano, kama Mungu anasema akaumba mtu kwa sura yake na mfano, halafu sisi leo tunasema ni hivi nilivyo, ni sura ya Mungu, ni mfano wa Mungu, si ndio? Wengi tunaamini, lakini sisi tuko wanaume na wanawake, tuko weusi na weupe, tuko warefu na wafupi. How comes you say the way you are is how God is? Na Biblia inasema Mungu habadiliki badiliki. Sukuma mwenzo mwambie unayesikia hii kitu. Wangapi wenyewe ni sura na mfano wa Mungu kabisa? Hivyo ndivyo Mungu alivyoinua mkono. Oh, thank you. Uko pale brother. Mwingine? Asante sana. Hebu simama brother. Simama na wewe. Njooni hapa. Nataka tumuone Mungu alivyo sawa. Njoo. Hawa ni sura na mfano wa Mungu. Asante kaka, Mungu akubariki. Natoa mfano. Sogea hapa kaka yangu wewe. Wewe ni sura na mfano. Asante. Wewe ni sura na mfano. Haya, wapendwa, kuangalieni hapa Mungu alivyo. Mmepata picha? Mnamwonaje huyu Mungu? Eh? Wa ajabu eh? Sababu huyu anafanana na Mungu kabisa, copyright. Na huyu naye anafanana na Mungu copyright. But huyu Mungu yukoje? Maana ukimwangalia ni kama mwanamke mwanamke hivi. Ukimwangalia kama mwanaume mwanaume hivi, haeleweki. Kama unanielewa inua mkono juu. Wow. Sasa nataka tupite kwenye sura na mfano wa Mungu. Ukweli. Ukweli. Hawa sio sura na mfano. Wanavyoonekana sio sura na mfano wa Mungu. Mnanielewa kanisa? Okay, nenda mkae. Naomba nielezee kidogo hii. Ngoja niseme kwa staili hii. Nenda kitabu cha Yohana sura ile ya 4 mstari wa 20 mpaka wa 23. Maana kama Mungu angekuwa ni sura ya mtu, wengine tuna ndevu, wengine hawana ndevu. Wengine warefu, wengine wafupi. Huyu Mungu gani haeleweki eleweki? Sasa sikiliza vizuri, itakusaidia. Anasemaje?
Mungu ni roho,
Mungu ni roho.
Nao wamwabuduo yeye
Nao umwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Sasa soma huo mstari tena hapo, patie hii. Alafu wote tuseme hiyo. Ni mstari wa 20 eh?
24.
Soma.
Mungu ni roho.
Hebu kanisa sema Mungu ni roho. Sema tena Mungu ni roho. Piga kelele, Mungu ni roho. Sasa Mungu akaumba mtu kwa sura yake na mfano wake. At the beginning, mwanzo kabisa, Mungu alikuwa ni roho. Mnanielewa? Kama alikuwa ni roho, alikuwa hana umbo linaloweza kuelezeka. Na ndio maana wewe una umbo lisiloelezeka, liko ndani, halionekani. As God, you cannot touch God. Huwezi ukagusa Mungu. The same, we cannot touch you. Hatuwezi kukugusa wewe. Wewe hauonekani. Wengi hawajawahi kukuona wewe. Wengi hawajawahi kukujua wewe. Wanakuelezea kimakosa. Wanachoelezea sio chenyewe. Wewe ni zaidi ya hivyo ulivyo. You are more than that. Say amen. Sema mimi ni zaidi ya ninavyoelezewa. Maana wengi wanaelezea wanachokiona. Ndio maana leo nikifundisha Yesu ni Mungu, akili za watu zinagoma kwa sababu kile wanachokiona. Somebody say amen. Naongea na watu wananielewa. Okay. Huyo Mungu ni roho. Hebu ngoja tulithibitishe zaidi. Ndio maana Mungu ili afanye vitu vyote kwa ustadi, kwa uweza, kwa jeuri, kwa nguvu, huwa anakaa katika originality yake, anakaa katika asili yake kama roho. Mungu alipokuwa anaumba vitu vyote ilikuwa lazima awe roho, na ndipo akaitwa Baba wa vyote, muumbaji wa vitu vyote. Kitabu cha Yohana 1:1. Soma hapo tuone. Yohana 1:1. Halafu nitakuja kuelezea kidole.
Yes.
Ndiyo, hapo mwanzo kulikuwako neno.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Huyo neno alikuwako kwa Mungu. Huyo neno alikuwa Mungu. Rudi tena ya maandiko.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo, hebu sema hapo mwanzo kulikuwako na neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Nenda mstari wa 3. Inasemaje?
vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote, hebu sema vyote vilifanyika kwa huyo.
wala pasipo yeye
Wala pasipo yeye, sema pasipo yeye,
hakikufanyika chochote
hakikufanyika chochote kilichofanyika.
kilichofanyika.
Chochote unachokiona kinachoonekana na kisichoonekana kimefanywa na nani? Nova? Na neno. Unanielewa? Vikubwa na vidogo vimefanywa na nani? Na neno. Sasa usijichanganye. Who is him? Huyu neno ni nani? Lakini nikutoe kwenye mgogoro ambao unaweza kusumbua akili yako kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema okay, tunajua maanake Mungu ni Mungu Baba mwenyewe na ni Mungu Mwana. Iko hivi, huyo neno hapo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Kwenye huo mstari watu wengi wanapotea kwamba imeandikwa alikuwa kwa. Kwa hiyo neno lile kwa wanamaanisha alikuweko Mungu mwenyewe, alafu alikuweko na neno. Ni lazima uelewe kabla hiyo ni agano jipya, ni uwazi. Kabla ya kuwa wazi kulikuwa kule nyuma manabii waliambiwa, nimekufundisha mara kadhaa, Mungu alijitambulisha kwa manabii akasema, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Naongea na mtu ananielewa? Mfano kile kitabu cha Isaya 44 mstari ule wa 6. Isaya 44 mstari ule wa ngapi? Wa 6. Soma hiyo haraka haraka.
Isaya 44 mstari wa 6 inasema, Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Bwana, Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi: mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Tafsiri yake, hapana Mungu mdogo, hapana Mungu mkubwa, yuko yeye pekee yake. He is alone. Akasema na manabii. Isaya 43 mstari wa ngapi? Wa 8. Soma.
Walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio, na wakusanyike mataifa yote,
Uwalete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio, wakusanyike mataifa yote, akisema mataifa wenye akili wote, kabila wote, kuna makabila ya wabishi, wote wakusanyike.
kabila zote. Ni nani miongoni mwao
Kati ya hao nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili na kutuonyesha mambo ya zamani?
awezaye kuhubiri neno hili na kutuonyesha mambo ya zamani? Na walete mashahidi wao
Wakishindwa walete na mashahidi wao.
wapate kuhesabiwa kuwa na haki, au na wasikie
Endelea mwanangu. Au wasipoweza kueleza ukweli, basi wanyamaze, wasikie na waseme ni kweli.
wakaseme ni kweli. Ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu.
Ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuamini na kufahamu. Mambo mangapi?
Matatu:
Moja, kujua. Mbili, kuamini.
kuamini, kufahamu.
Tatu. Sasa kuna walokole wanaamini bila kujua, na ndio maana unakuta ulokole wake ni fake, kwa sababu you believe without knowing anything. Huwa hatuamini bila kujua. Imani ni lazima ujue kitu kwanza ndipo uamini. Usiamini bila kujua. So ukiamini bila kujua, nini kitatokea? Utakufa, utaharibiwa, msimamo wako hautadumu kwa sababu hakuna unachokijua. Faida ya kujua ni nini, Edward? Ukishajua kitu, kila mtu angekuja na kitu, wewe unashika kile unachokijua. Kipofu alipona macho akafanikiwa kujua, ndio maana imani yake ikawa imara. Mmoja, alijua. Mbili, akaamini. Walipojaribu kumwelezea kwamba huyu aliyekuponya tunamfahamu, hafai, ana matatizo moja mbili tatu, akawaambia hayo mimi siyajui, ninalolijua mimi nilikuwa sioni na sasa ninaona kupitia mtu huyu. Somebody say amen. Inua mkono kama unaelewa, sema Yesu nisaidie. Inua mkono, sema Yesu nisaidie. Kwa hiyo na anasema mpate kujua na kuniamini na kufahamu. Ufahamu ni kitu ambacho unatakiwa umiliki, kiwe ni chako, uwe na ufahamu huo. Ukitembea, ukiwa unaoga, ukiwa wapi, uwe na ufahamu. Mfahamu kwamba, soma hapo mbele Alex. Na kufahamu kwamba
Mtumishi niliyemchagua mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye, kabla yangu
na mtumishi aliyemchagua mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye kabla. Hebu sema kabla yangu. Ehe.
hakuumbwa,
Ina maana tambulisha hakuna Mungu mkubwa kwake. Sema amina kama unaelewa. Hakuna Mungu mkubwa kwake. Tena
na baada yangu hata kuwapo mwingine.
baada yangu hata kwako, manake baada yangu hakuna Mungu mdogo. Sema amina kama unaelewa. Sio mimi nasema, ni Biblia inasema. Kwa hiyo maana yake hakuna Mungu mkubwa, msaidizi wa mkubwa na wa mwisho, haiko. Haiko. Mwambie mwenzio ikayapo. He is the same, he is alone, he is able. Wengine wakajitahidi kuitengeneza kidogo kwa ustaarabu, by civilization, kwamba ni kweli kabisa tuna Mungu huyu, lakini nafsi ngapi? Tatu. Haipo kwenye Biblia, ni mafundisho ya kishetani. Mchungaji yeyote, nabii yeyote, mwalimu yeyote asifundishe kwa ushawishi wa maneno yake, atoe uthibitisho. Sema amina kwa jina la Yesu. Walipoenda kwa Ibrahim aliona watu watatu, na kwa sababu alikomaa, alipofika mbele wale watu watatu hakusema bwana zangu, alisema Bwana wangu, kwa sababu tuna Bwana moja, tuna Mungu moja.
Manake tuna imani moja, ni imani ya huyo Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Nani ananielewa? Leo unakutana na mtu anakubaliana kwamba jamani, ukweli tusipishane, kila mtu ana imani yake. Imani yake ipi na ipi? Wanaomfuata Yesu lazima wana imani moja. Tujapo kama madhehebu tofauti, mbinguni hakuna utofauti wa madhehebu. Kitakachotuunganisha ni mwenye mbingu, na mwenye mbingu ni mmoja. Hakuna mbingu zaidi ya 4, 5, sijui kila huyu ana, hakuna, yuko mmoja. Na watakaoingia kule ni wale waliomwamini huyo ambaye alituahidi akasema hivi, ninaenda kuandalia makao ili nilipo na nyinyi mwe. Ni mmoja. Sukuma mtu mwambie, sikiliza hii shule itakusaidia. Lakini nataka nikienda mbele uelewe umuhimu wa mkono na kidole, alafu bishwa. Ukielewa jambo lolote huwa linaleta matokeo. Kwa hiyo ukielewa kwa habari ya kidole ni kazi ya kufanya hivi tu. Hebu fanya hivi kidogo. Hebu fanya hivi. Umewahi mtumishi, unaona kuna watumishi ambao hata hashughulikaji na pepo wananyosha hivi, si ndio? Si ndio? Alafu unaona pepo na lenyewe linaenda. Sasa kwa sababu sisi hatuti tunaona mafrimaso ni hawa, wachawi hawa. Wewe ndio mchawi kwa sababu hujui. Usihukumu kitu sicho kijua. Tafuta kujua. Na Biblia inasema mtu wa kwenu asijivune kwa jambo lolote, kama nalo la jambo la kujivuna, ajivune kwa sababu anamjua nani? Mungu. Kama ni ikisema kwa sababu anamjua. Kwa hiyo Biblia inakubaliana kuna level tofauti za kumjua. Hata darasani hatujai kuwa wa kwanza wote, inawezekana? Hebu mwambie mzee, kwani ulikuwa wa kwanza wangapi? Shule hiyo hiyo, uniform hizo hizo, wimbo wa taifa ule ule, socks sare, lakini darasani mwingine anapata dudu, mwingine anapata 10, mwingine anapata ngapi? Mwingine anapata 100. Si ndio? Hivi naongea na watu wananielewa? Hebu mwambie mzee, sikiliza hii shule itakusaidia. The same way in the church. Kwenye kumtafuta Mungu pia ni hivyo hivyo. Wako ambao wanamjua Mungu kama ni gauni fulani. Kwa wanaweza kusema Mungu ni gauni, ameishia hapo. Mungu ni zaidi ya vile. Where we are, and the Bible says we are growing. Huwa tunakuwa imani hata imani. Na imani chanzo chake ni kusikia. Kadri unavyosikia unajua, kadri unavyosikia unajua, na kadri unavyojua unakuwa, unavyokuwa unaongezeka, unavyoongezeka kuna vitu vinaachiliwa, kuna vitu unakuwa na uhalali navyo. Sema amen. Zamani mimi nawaambia, mimi mwenyewe nafahamu kwa sababu hapa nilipo leo ni matokeo ya kukua na bado naendelea kukua. Nilivyo hivi sivyo miaka 5 nitakavyokuwa. Miaka 5 wengine hata mtakuwa mnaniona kwenye TV. Ningesema, usitudanganye na wewe. Nisikudanganye kwani huoni hao watu? Unafikiri nilianza na watu hivi? I started alone. Ngoja nikupe kidogo ushuhuda. Wewe nilikuwa naanza huduma ile miaka. Nakwambia nilikuwa nikimwombea mtu mpaka majaribu yanaingia. Maimwombea mtu mpaka majaribu yanaingia. Kama ya maisha. Joa. Unajuaga ile? Baba, katika jina la Yesu, umponye, umwinue Baba. Ngoma iko imegoma. Alafu naomba subiri kidogo nijitakase. Natoka Baba, nioshe, nioshe niwe na upako. Unarudi huko na upako. Unatetemeka mtakatifu. You understand? Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Bwana unayefanya. Ndio jamaa iko kavu kabisa. Unajua kwa nini hauponi? Una kiburi. Uje kesho. Sema hatua za kukua. Haya inayofundisha itakusaidia kuelewa. Unanielewa? Kwa hiyo inafika wakati sasa baadaye unaanza kupiga. Baba, katika jina la Yesu, wewe piga makofi imekuwa. Lakini ukweli mimi nimempiga mtama. Mnanielewa? Mnanielewa? Sasa nikiwa kwenye level ile, manake natakiwa niendelee kukomaa, nivumilie. Nakomaa, nakomaa. Napozidi kuvumilia, Bwana anaanza kuniamini.
Mungu anaanza kuachilia. Kwa hiyo itafika mahali na anaweka mkono anafunguliwa, naweka mkono anapona. Haleluya, haleluya. Unapozidi kukua, siku nyingine ukienda unaanza kumwombea, unasikia kama vitu Mungu anaanza kuelekeza, huyu tatizo lake huyu, huyu tatizo lake huyu, lilianza kwenye mguu, anza kushughulika na mguu. Ndio una vipi mguu unauma? Imelipa. Hebu sema imelipa hiyo. Kumbe wakati vile naanza kufundishwa namna ya kumsikiliza nani? Mungu. Sio uchawi, sio giza. Inawezekana. Mwambie jirani yako inawezekana. Wangapi wananielewa? Inua mkono, sema Yesu nisaidie. Halo? Halo? Hamu yangu kubwa saizi nilionayo, niliwaambia watumishi juzi, mimi saizi sitaki sana kushughulika na mapepo, na nafikiri siombeagi mapepo. Natamani zije kesi nzito nzito hizi. Mtu aniambie mfupa umekaa vibaya. Hizi ndio kesi zenyewe. Nianze kuunganisha mifupa hapa. Naletea kesi za maana maana kidogo. Sema amen. Kapepo kama Maimuna na mimi kugombana na Maimuna hapa. Maimuna naye anainuka anasema sitaki. Na unasema taka. Sema inawezekana kwa jina la Yesu. Nendo kae. Okay, turudi darasani, mwambie turudi kidogo darasani. Kwa hiyo ninachofundisha nataka uelewe hivi. Unanielewa? Mungu akasema na manabii, mimi niko peke yangu. Manabii, sikieni taarifa hii, msije mkajichanganya. I'm alone. Hakuweko Mungu kabla yangu, yaani sina Mungu mkubwa wala sitakuwa na Mungu mwingine mdogo. Kwa hiyo mimi niko peke yangu. Mungu akajitambulisha yuko peke yake. Hebu sema yuko peke yake. Sema tena yuko peke yake. Ila ana uwezo kufanya kazi kwa mifumo mbalimbali.